Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni MorningTrumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika umekuwa wasaa mzuri sana kwa siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Jana tumemaliza kusherekea mapinduzi, miaka 56 ya mapinduzi, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ilikuwa sherehe ya aina yake na ilikuwa ni sherehe ya mwisho kwa Rais Dr. Shein katika kusherekea siku hiyo ya mapinduzi ya Zanzibar. Wengi walijumuika, viongozi mbalimbali, wananchi walijitokeza kwa wingi, lakini baadaye rais hakusoma hotuba yake ndefu ambayo alikuwa ameiandaa kutokana na jua lilivyokuwa ama joto lilivyokuwa kali. Na ndivyo hivyo taarifa za hali ya hewa zimesisitiza kwamba kipindi hiki kitakuwepo ni kipindi cha joto mpaka mwezi wa tatu hivi, walau joto hilo litapungua. Kwa hivi sasa tuko sehemu nyingine ya mada asubuhi hii na tunaangazia, tunafanya tathmini ya matokeo ya kidato cha nne. Ukumbuke kwamba matokeo ya kidato cha nne, kidato cha pili na darasa la nne yalitangazwa hivi karibuni, ambapo katika matokeo ya kidato cha nne kwa mwaka 2019 ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.4. Imekuwa hali ya kipekee sana kwa mwaka huu. Wasichana wameendelea kuongoza na masomo ya sayansi yameendelea kufanya vizuri. Shule za serikali zimefanya vizuri, wakati mwingine nyingine zimefanya vibaya. Lakini mambo ndo hivyo. Naye mchambuzi wangu hapa masuala ya elimu Msafiri Mpendu, yeye atatueleza, atafanya tathmini ya matokeo ya kidato cha nne. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa, asante.
Kwako wewe matokeo haya ya kidato cha nne umeonaje?
Ndio. Kimsingi matokeo ya kidato cha nne ni mazuri, ingawa ndani yake yana changamoto. Wamefaulu kwa kuongezeka kwa wastani huo wa asilimia 1.4, lakini ndani yake bado kuna changamoto na kuna vitu vingi sana kama nchi, kama sera vya kuangalia ili tuweze kuboresha zaidi, tufikie yale malengo tunayoyakusudia au malengo tunayohitaji kinchi kwenye ngazi hii ya elimu.
Matokeo haya pamoja na kutoka, ufaulu wake upo katika masomo gani?
Matokeo hayo pamoja na kutoka, ufaulu upo katika somo la Kiswahili, yaani ufaulu wa juu kabisa, yakifuatiwa na somo la physics na mengine ya science. Somo la Kiswahili ufaulu uko kwa asilimia 91.31, sawa sawa na wastani wa wanafunzi takriban 385,000 kati ya wanafunzi waliofanya mtihani 422,722. Kwa hiyo utaona somo la Kiswahili ndo la juu, ndo limeongoza.
Liko juu. Ndio.
Na kitu kizuri ni kwamba Kiswahili wanafanya wote. Wanafanya wanafunzi wa arts, wanafanya wanafunzi wa science na biashara.
Science, biashara, ndio.
Lakini somo ambalo ufaulu wake umekuwa wa chini kabisa, sio wa kuongoza, ni somo la hesabu. Somo la hesabu ufaulu wake ni wa asilimia 20, ambao sawa sawa na kama wanafunzi 84,554 tu. Kwa hiyo utaona jinsi gani kati ya wanafunzi 400,000 22,722 wanafunzi waliofaulu hesabu ni wastani wa wanafunzi 84,000 tu na 500 kama 44. Kwa maana hiyo wote waliobaki hapo wamefanyaje? Wameferi.
Sawa sawa.
Utaona ni kundi kubwa sana.
Kundi kubwa sana.
Sasa kuna gap kwa sababu hesabu ni sehemu ya science. Lakini kuna baadhi ya masomo ya science wamefanya vizuri kama physics.
Vizuri. Yeah.
Kwa hiyo hapa kuna shida, nadhani baadaye tutachambua zaidi kuangalia jinsi gani, kwa sababu katika masomo somo la msingi ni hesabu.
Katika science
Acha katika science, katika masomo yote yani. Ndio maana utaona mwanafunzi wa arts anakuwa analazimika hesabu, mwanafunzi wa biashara anasoma hesabu, mwanafunzi wa science anasoma hesabu.
anasoma hesabu. Anasoma hesabu.
Na ndio maana utaona hata hesabu baadhi ya nchi ambazo kubwa duniani ambazo zimepiga hatua kielimu, wanafunzi wote ni lazima kusoma hesabu na kuna sababu. Na tukiangalia sasa ufaulu kwa ujumla, Tukiangalia ufaulu kwa ujumla. Ufaulu kwa ujumla ni kwamba wanafunzi waliofanya vizuri, kwa hiyo ongezeko hilo la asilimia 1.4, utakuta wanafunzi waliofanya vizuri kati ya wanafunzi 422,772, wanafunzi waliofanya vizuri kwa maana daraja la kwanza mpaka la tatu, kwa maana division, kwa maana daraja la kwanza mpaka la nne, kwa maana division 1 mpaka division 4, ni wastani wanafunzi 340,900 na 340,914, 340,914. Hawa ndo tunasema wamefaulu kutoka daraja la kwanza mpaka daraja la nne. Na wanafunzi ambao tunasema kwamba wamefeli ni 81,808. Lakini hapa kuna kitu kidogo cha kukiangalia. Kuna ufaulu ambao upo lakini haumnufaishi mtu. Na in fact kwamba ifikie hatua sasa kama nchi kuna vitu nadhani tuvivue kwa sababu unapompa mtu kitu ambacho hakimsaidii chochote lakini bado ukaita ufaulu, ujue ni shida.
Huo ufaulu ambao haumnufaishi mwanafunzi ni ufaulu gani huo?
Kwa mfano kuna ufaulu wa division 4. Ufaulu wa division 4 inategemea division 4 yake ameipata katika madaraja yapi. Kwa sababu division 4 mwanafunzi akipata katika masomo yake yale 7 ya msingi yale, kwa sababu hii division au madaraja haya wakati mwingine yanahesabiwa kwa kupata D2 tu, mtu anaweza akawa amepata division 4.
Sawa.
Sasa hizi D2 ukiziangalia kimsingi kwamba huyu mwanafunzi wa D2 hawezi kusoma hata certificate. Yani ile basic technician certificate ya NTA level 4 ya National Training Awards ya level 4, ambayo akimaliza certificate alafu ndo anaenda kusoma diploma, alafu anaweza kaenda kusoma degree ambayo inaweza ka connect hapa kama daraja. Mwanafunzi aliyepata D2 hawezi kwenda, Kafaulu.
lakini kafaulu.
Mwanafunzi aliyepata D3 hawezi kwenda, lakini kafaulu mpaka awe at least amepata D ngapi? 4. Sasa utaona ufaulu huu haumnufaishi mtu kwa namna moja au nyingine, ingawa tunahesabu kwamba maana hizi asilimia tunazohesabu kwamba ya 1.4, kumbuka kwamba na huyu wa madaraja haya tunamhesabu pia
division 4 kwamba umeongezeka
kwa asilimia 1.4 na hawa wapo. Na katika hili tukiangalia tunaposema kwamba daraja la 4 ifike wakati tuweze kufanya kitu, kwa sababu hapa ndo kuna kundi kubwa la wanafunzi. Unajua, kwa mfano matokeo ya haya tunayajadili ya mwaka 2019, wanafunzi waliopata division 4 Tanzania ni 205,613. 205,613 kati ya wanafunzi 422,722. Sasa utaona karibia half of them, yani karibia nusu ya hawa wameangukia kwenye hii division 4. Na hawa hawana fursa ya kwenda kidato cha tano kwa kutokea division 4 vyovyote itakavyokuwa, unless labda warisiti mitihani.
wala hawana fursa ya kusoma certificate warudie
Ingawa wanao baadhi yao wanao fursa ya kusoma certificate. Na hapa lazima watu tuelewane. Haina maana ya kwamba elimu lazima kwenda kidato cha tano, na haina maana ya kwamba ninachosema kwamba lazima aende kidato cha tano. Lakini tunajaribu kukionyesha kitu ambacho wengi wao kipo kichwani kwamba mtoto lazima aende kidato cha tano ndio wanamuona kama kafaulu. Huyu anaweza akisoma certificate kama atapata kuanzia D4 katika division 4 yake. Lakini ni kundi kubwa sana. Na ukiangalia katika asilimia 90 kama sio 99 wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne ndoto yao ni kwenda kidato cha tano. Kwa hiyo utaona kuna nusu hapa kwanza washawekwa pembeni kwenda kidato cha tano. Alafu hao hao ambao wameenda kwa division 3, kwa sababu division 3 nao kuna kaidadi fulani hapa, nao wanakuwa kuna baadhi yao zile kombi zinakuwa hazija balance, na kombi zipo balance maana yake kunakuwa kuna changamoto yake.
Inabidi asome kitu kingine.
Sasa hapana, kombi zipo balance inampelekea ugumu pia na kwenda kidato cha tano kwa maana ya mfumo ambao umewekwa sasa hivi hususan kwa shule za serikali. Ingawa mbele nitaelezea kuna njia nyingine Huyu mwanafunzi kwa mfano division 4 anaweza kwenda kidato cha tano. Kuna njia nyingine huyu mwanafunzi ambaye kombe hajabalance anaweza kwenda kidato cha tano. Ingawa najua watu watashangaa division 4 anaenda vipi kidato cha tano. Zipo njia, nitajaribu kueleza.
Ndio njia zipi? Hebu tueleze.
Kabla kugusa hizi njia, nitaomba nikumbushe kuna kitu nilikuwa nataka niki connect kidogo na hii idadi ya wanafunzi 200,000 kwenye hii tathmini ya ufaulu.
Ya wanafunzi.
Ni kwamba ukichukua wanafunzi wa division 1, division 1 nchi mzima wamepata wanafunzi 18,894. 18,894. Sasa utaona hapa kuna gap kubwa, 18,894 na 200,000 ya division 4 hiyo, 205,613.
Division 4.
Hiyo 4 hiyo. Lakini 1 18,894. Ase, yani
Gap, nafasi kubwa sana.
kuna gap kubwa, yani kuna uwazi uliokuwa mkubwa sana. Hapa tunahitaji kufanya kitu kama nchi. Of course naipongeza sana serikali kwa hichi kinachoendelea sasa hivi. Serikali imevua mzigo. Kwa sababu tunaposema kwamba sera ya elimu bure watu wengi wanashindwa kuielewa. Elimu bure kila mmoja inabidi play part. Serikali inatenga bajeti kubwa, inaingiza kwenye elimu, inahakikisha watoto wanasoma, wanapata elimu bure. Lakini sasa mzazi ana nafasi gani katika hicho kitu? Mwalimu anaenda kufundisha yule mtoto ana nafasi gani katika hicho kitu? Mwanafunzi mwenyewe ana nafasi gani katika hicho kitu? Na wadau wengine. Kwa hiyo lazima tuangalie jinsi gani sasa ya at least, yani at least tungesema kwamba hizi division 1 zingepatikana basi kama vile 50,000 hivi. Umeona, lakini 1 zinapatikana idadi hiyo. Ukija kwenye 2 na kadhalika utaona nazo zimepungua.
Zimepungua.
Umeona, ukija kwenye 3 zimepungua. Kwa mfano wasichana na wavulana, ukiangalia kwa upande wa wasichana na wavulana 1, utakuta wavulana wao wako kama 10,000 hivi.
1 10,000 tu.
10,000 plus. Wasichana wako kama 8,000. Lakini ukija kwenye division 2 wavulana unawakuta wako kama 28,000. Wasichana 19,000. Ukija kwenye division 3 unawakuta wavulana 36,000. Wasichana kama 30,000. Sasa ukija kwenye division 4 hapa ndio kiama, unakuta wasichana wako kama 116,000. Wavulana wako kama 88,000. Lakini ufaulu wa jumla wasichana wameongoza. Kwa sababu gani? Wasichana wako 175,000, huku wavulana wako 165,000. Ingawa kimatokeo kwa wavulana ndo tukiwa sasa ile tathmini ya kiuchambuzi zaidi, unaona wavulana wameongoza katika zile division za juu wako idadi kubwa, lakini hii division ya chini ambayo division 4 wasichana ndo wako wengi,
Lakini kwa ujumla wake wanaonekana wasichana wameongoza.
Wasichana wameongoza. Sasa ndio tunawasema haya ni mambo kimsingi ya kuangalia Na jinsi
Ya kuangalia. Tuna dakika mbili, Msafiri. Hebu tutaje zile njia ambazo hao wengine wanaweza wakafanya walau wakanusurika na kuendelea na masomo yao.
Of course zipo njia nyingi. Kwa mfano leo mwanafunzi alipata division 4, alafu akawa at least ana D zake tatu katika ile combination. Kama ameshindwa kusoma huu mfumo wa Necta, anaweza kusoma mfumo wa Cambridge ndani ya Tanzania, ambao pia serikali au wizara yenyewe umeubariki mfumo huo, inaruhusu, na anafanya mtihani form 6, kwa sababu sisi mfumo wetu wa Necta tunahitaji mwanafunzi ili afanye mtihani wa form 6 lazima awe na D hizi Tatu.
tatu.
Awe na C tatu, samahani, awe na C tatu anaweza kufanya mtihani wa Form 6.
Form 5 na 6.
Na kwa mfumo wenzetu at least awe na D tatu. Kwa hiyo sasa kama ni baraza ambalo linatambulika na limekubalika na ni mfumo wa zamani sana, umeona, kama anashindwa kutumia hii njia nyingine, basi anaweza akasoma hata mfumo wa Cambridge kwa hizo D zake tatu za form 4, kitu ambacho watu wengi hawana taarifa. Kwa hiyo tusing'ang'anie tu njia moja kwamba lazima hiyo mtu akang'ang'ania kurisiti anaendelea kufeli. Ipo mifumo ambayo serikali imeruhusu na ipo ndani ya nchi yetu na inafanyika kama kawaida, na zipo shule nyingi zinafanya hicho kitu.
Na ni mfumo rahisi unaeleweka kabisa.
Unaeleweka kabisa, ni rahisi kabisa na ni mfumo wa Mwingereza.
Shukrani Msafiri. Umetueleza leo, lakini bado tuna mambo mengi ya kuzungumza na wewe katika wiki hii ambayo ndo masomo matokeo bado yanaendelea, wanafunzi wanafanya tathmini ya nini ambacho wanaweza wakafanya. Iko haja ya kuja kuzungumza mambo haya kwa urefu wake ili kumpa Matumaini mwanafunzi huyu ambaye hajui mpaka sasa hivi yuko njia panda, ana division 4 alafu hajui anafanya nini. Iko haja ya kufanya hivyo. Msafiri, wakati mwingine tutakuita ili kuzungumza kutokana na wakati umetutupa na muda sio rafiki, lakini kwa ahidi tu kwamba iko haja ya kuendeleza hii elimu kwamba nini ambacho sasa huyu mwanafunzi aliyopata division 4 ambaye masomo yake haja balance, hana credit zile za kutosha kumpeleka form 5 na 6, afanye nini wakati huu ili aweze kusonga mbele na ana hamu ya kusoma.
Kabisa,
Tutakuita wakati mwingine kuzungumza sana. Nakushukuru sana lakini Msafiri. Nakushukuru na wewe mtazamaji kwa sababu muda sio rafiki, na mwenzangu hapa Mrisho ananivuta shati na kuniambia kwamba bwana, muda wangu huu sasa ni wa kushusha burudani. Naambia sawa, ninakupisha hivi sasa. Ni kushukuru sana kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya saa 12 mpaka hivi sasa. Hakika imekuwa siku njema sana. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante na nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Kila laheri.